Kueleza sira za mabwana wakubwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu tuna amani. Isingelikuwa amani, tusingeliweza kukutanika sehemu moja na kumtaja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana akasema falwatanu amanatu fi a'naqina falnahmi, kwamba amani, kwamba nchi ni amana ambayo Mwenyezi Mungu ametukabidhi sisi, basi tuilinde hiyo nchi yetu. Tunailinda kwa nini? Sheikh akatoa njia nne. Njia ya kwanza bil ilmi, kwa kutoa elimu, kwa kuwafahamisha watu muhimu wa amani. Lakini wal hikma, na kwa kutumia hikma. Inapokuja jambo lazima wale viongozi wetu wafanye nini? Watumie hikma kuliondoa lile jambo. Lakini njia ya tatu wa dua, na kuomba dua. Na ndio maana mashehe, hasa shekhe wetu wa mkoa, amekuwa akiweka makongamano mengi sana kwa ajili ya kuiombea nchi yetu amani. Si kana kwamba amekurupuka tu, la hasha, amepita mahala akaona, ndio maana akaweka makongamano. Ndio maana shekhe akasema falnahmihi bil ilmi wal hikma wad dua wan nasaihi, na kutoa nini? Na kutoa nasaha. Kwa hiyo jambo la amani ni jambo ambalo linatakikana kila mwanadamu, bali kila Muislamu alisemee kwa sana. Na imekuwa ikitokea baadhi ya kauli kwamba ikitokea wewe Muislamu unanadi jambo la amani, inaonekana wewe ni mtu ambaye umepewa bahasha, lakini sio kweli, sababu hata wewe ambaye unaekaa katika vijiwe na kusema kwamba tusitetee hiyo amani, unapata hayo mambo kwa sababu una amani. Ingelikuwa hauna amani, usingelikaa mahala na kusema kwamba amani haifanyi nini, tukichafue. La hasha, unapata hiyo nguvu kwa sababu na nini? Una amani. Au ungesema kinuke, unapata hizo nguvu kwa sababu na nini? Una amani. Kwa kumalizia, mtu mmoja alisema katika hizo beti, wasalmu, kwamba amani au wasalmi, amani sabilun najati, ndiyo njia ya uongofu. Man hafadha alaiha nala saadati min arrahmani, atakayehifadhi hiyo amani basi aelewe amepata mabora na makubwa kutoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.